Familia ya mzee Jackson Ombati kutoka kaunti ya Mombasa inalilia haki kutoka kwa serikali kutokana na kifo cha mwana wao Joash Ombati aliyeuawa siku ya Jumanne wakati wa maandamano yaliyofanyika hapa nchini. Aidha, anaelezewa kwamba Joash alipigwa risasi kutoka nyuma kwenye upande wa mapaja ambapo baadaye alipelekwa hospitali kuu ya rufaa ya Pwani kabla ya kuiaga dunia.
Nilirauka kumtafuta police station, nikafika Central, sikumpata kwa hao majina, akiangalia wale wenye wameshikwa ndani. Sasa nikitoka ningepigia mwenzangu na yeye akapata mpata ufununu, akanitumia namba ya mwenye aliona vile ilikuwa. Ndio nilipoenda pale emergency nikapata ripoti kupeana majina, wakaniambia alikufa na ako mochari.
Naona ile mili ambayo iko Coast General. Entry unaiona ni kubwa, alafu huku pale inapotokea unaona ni ndogo. Kwa hivyo ni hali ya kuwa walipigwa risasi kutoka nyuma. Vijana hawa walipigwa karibu na Baroda kuelekea Marikiti, na walijaribu kupelekwa kwa matibabu, lakini mwishowe kwa bahati mbaya wakaaga dunia.
Kulingana na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu, zinataka hatua kali kuchukuliwa kwa wale maafisa waliohusika katika mauaji ya waandamanaji. Hata hivyo, mashirika hayo yamemtaka Inspekta Mkuu wa Polisi Japheth Koome kujiuzulu kutokana na mauaji ya waandamanaji, pia wakiahidi kutumia sheria ili kutafuta haki kwa namna yoyote. Vile vile wameongeza kuwa wangetaka uwazi kwa yale yote ambayo yametokea kwenye shughuli za maandamano, wakitaja kuwa maandamano ni haki ya kila mwananchi kulingana na katiba kifungu cha 37.
Kusikitika sana kwa sababu ikiwa mtoto kama huyu mdogo anaweza poteza maisha yake, awache watoto wengine wadogo. Yeye mtoto ameacha watoto wadogo. Kusema kweli inauma sana na haikuwa mapenzi yake. Kwanza vile tumejua sahihi ni kitu kinajulikana ulimwengu mzima kwamba hawa watoto, hawa vijana nia yao ilikuwa ni gani.
Wale wote ambao walihusika washikwe na washtakiwe na wapelekwe jela kwa makosa ambao walifanya. Na we also calling upon accountability kama ndugu yangu alivyosema, hata Inspector General kwa yale mambo ambayo yametokea yote, vijana wameuliwa na vijana wameumizwa. It is only better if you had resigned from that position because you cannot kill fellow Kenyans. Watoto wetu utawaua katika maandamano. Hili ni jambo ambalo ni la kupingwa, na sasa tunavyozungumza tunataka haki ipatikane kwa vijana wote ambao waliuliwa na vijana wote ambao waliumizwa katika maandamano.
I want to assure you, tutumia njia zote za kisheria ku make sure Koome ameresign. Tuta make sure familia hizi ambazo zimeathirika wamepata ridhaa, na vile vile executive ambapo ni Ruto lazima awe sensitive na vijana, na tunaambia vijana msiogope, maandamano ni haki yenu ya kikatiba, Article 37. Tokeni tufanye maandamano na njia zote, maanake katiba imeturuhusu.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Athman Said.